Kupeleke Burkina Faso kwa Mr.
Traore.
Ibrahim Traore. Wanamuita majina mengi, ana majina mengi sana ambayo watu wanamuita kutokana na yale ambayo anayafanya. Simba wa Afrika, mwamba wa Afrika, lakini pia jina lake halisi anaitwa Captain Ibrahim Traore kutoka Burkina Faso. Kitu gani ambacho kinakukosha sana kutoka kwa Ibrahim Traore kabla ya kwangu mimi sijaanza?
Cha kwanza ni ujasiri. Yule mimi ni mdogo wangu, kwa miaka nimemzidi.
Mdogo wako.
Mdogo wangu kwa miaka nimemzidi, miaka 34 tu, 35. Nimemzidi, lakini ana ujasiri mkubwa sana. Na ameweza kuthubutu na kuthibitisha Waafrika wengine ambao wanatawaliwa na mifumo ya kibeberu kwamba nyinyi ni wapumbavu na mtaendelea kufa maskini. Kwa sababu umaskini wa Afrika ni umaskini wa story, sio umaskini wa kweli.
Wa story.
Wa story. Hii ni story imetengenezwa, wazungu wanatengeneza propaganda, na ndio maana wanatengeneza propaganda nyingi. Tumeona mfano kama nchi ya Marekani yenyewe imejitengenezea story kwamba super power, lakini hawawezi kuthubutu kupigana na Urusi. Anaongea Trump, mwisho wa siku hawezi kusema Urusi nitakupiga,
Na wapigane tuone.
lakini tunaamini hivyo. Tumeaminishwa kwamba Waarabu, watu wakishakuwa na jamii ya Kiarabu na mazalo ya Zanzibari wamekaa na Waarabu, basi hawa watu kumuinamisha mtu kinyume cha maumbile ni karibu sana, ni rahisi, kwa sababu ndio utamaduni wao. Lakini ukiangalia uhalisia, wanaohimiza wanaume waoane ni wazungu, wala sio Waarabu. Waarabu kuzini tu kuwa na mwanamke tu ambaye sio mkeo ni kosa, na unaweza kwenda ndani au kauliwa. Ni story tu, vitendo ni tofauti na story tofauti. Wazungu ni wazuri kwa propaganda.
Ibrahim Traore aliwahi kusema hiyo.
Hao watu wanaishi kwa propaganda, na hao watu hawapendi watu wa namna kama sisi tunasema ukweli.
Okay. Anataka uongo huo.
Uganda ni maskini kwa story, Tanzania ni maskini kwa story, Kenya ni maskini kwa story, Rwanda ni maskini kwa story.
Lakini matajiri
Ila kiuhalisia Uingereza ni maskini kwa uhalisia.
kwa uhalisia.
Wale ni maskini, hawezi kushindana.
Na uhalisia wenyewe ni upi?
Yaani Uingereza hawezi kuwa na rasilimali ya kuizidi bara la Afrika. Lakini wao wana hela kutuzidi nchi zote za Kiafrika. Wana wingi wa dhahabu ambao wameweka kwenye benki ya dunia. Ukiwaambia tuonesheni migodi yenu mlipata hizo dhahabu yote, leo utakuta migodi yote iko Afrika. Sasa hii ni upumbavu kwa Afrika ambao tulionao. Wao wanasema wawekezaji, tuacheni sisi wenyewe tujiwekeze mje kununua. Hawataki, na watakuua. Watakuua tu. Kwenye maslahi yao mzungu hana hadithi. Na ndio wata create magonjwa kila siku. Leo mpox, kesho sijui nini, kesho sijui imekuja Uganda, sijui imetoka nini. Yaani magonjwa kila siku. Ili mradi tu pia watuuzie dawa. Wewe unaamini leo madada zetu kila siku, wanawake karibia 80% wote wana UTI. Wanaenda kila siku dawa, wiki imerudi tena. Hizo dawa za kazi gani? Mbona hazitibu? Hizo ni dawa au za kutuliza tu maumivu? Mbona wazee wetu hawakuwa na hizo mambo? Tutafute dawa za asili kutibu haya mambo, alafu tuone kama mtu ataumwa na UTI, mtaambiwa mkitumia dawa za asili mtakufa figo. Mbona hawakufa kina Yesu na mafigo na walikuwa wanatumia dawa za asili? Mbona hawakufa kina Muhammad ndio walikuwa wanatumia hizo dawa za asili? Wazee wetu wote toka kipindi cha Adamu wanatumia tu miti shamba. Mungu kaleta mimea kwa ajili ya chakula na dawa, na ndivyo kwenye vitabu vya dini wanavyosema. Sasa Mungu ni mwenda wazimu kwamba wao ndio wana akili sana. Mtu anaumwa na moyo unakosa tiba. Halafu na tiba ya kienyeji, mtu anaumwa anatibiwa na moyo na anapona. Lakini hairasimishwi hospitali, hawataki kwa sababu hizi dawa wao watakuwa wanapakuza, hawana rasilimali. Rasilimali yao ni propaganda, kutuuzia dawa tufe.
Okay.
Wewe mtu unatibiwa na bado unaambiwa wewe unapewa dawa afu unaambiwa unywe maji mingi. Wewe ushaona dawa kienyeji unaambiwa unywe maji mingi, yenyewe ni ya maji. Bado tu umekaa hujawaza. Serikali inabidi tuwe tuna hospitali namna mbili. Hospitali ya mzungu na hospitali ya Mwafrika.
Uchague wewe unaenda wapi?
Uchague wewe unakwenda wapi? Mimi naenda kwa Mwafrika, naenda kapate miti shamba. Watu leo wanaumwa na maradhi tofauti. Konokono gamba lake kulichoma kwenye moto ukipata unga ni dawa ya kifafa. Leo ndo nawaambia watu. Konokono ukichukua gamba lake, ukilisafisha vizuri, ukilichoma kwenye moto ukipata unga ni dawa ya mtu mwenye kifafa.
Konokono.
Lakini hospitali umetengeneza madawa mtu haponi, anapata tu afadhali afu ugonjwa uko pale pale. Sasa nini?
Jamani, faida moja hiyo. Faida moja hapo.
Ukichukua nyanya, ukichukua na kitunguu maji, Ukiwa unavikata bila kutia chumvi, bila kutia chochote kile, ukawa unapenda tu kula, utakuwa una 90% ya kujikinga na ugonjwa wa kensa. Huo ni uchawi ni nini?
Umesema? Rudia tu.
Ukichukua nyanya, ukichukua kitunguu maji, ukiwa tu umevikata kama kachumbali, hujaingiza chumvi wala ndimu wala jambo lolote, kula vile vile, utakuwa unajikinga na ugonjwa wa kensa.
Nyanya. Vile vile. Oh. Nyanya nyanya hiyo kitunguu maji.
Nyanya hii nyanya ambayo mnaidharau na kitunguu maji kiki, ukichukua kitunguu maji kama una mafua, ukikata pande nne ukiwa unakula, lakini mdomo haufumui, unaacha yani ule moshi wake unapitia puani, unaua zile bakteria zinazosababisha mafua. Huo ni uchawi ni nini? Na ukamka asubuhi utajikuta tuko vizuri.
Ah.
Na ndio maana hata Wajapani wanachukua wanaingiza watoto kwenye visigino, wanakata vipande, wanawekea na soksi kwa ajili ya kuwasaidia nini? Hawawezi kula kusaidia.
Wanafanya
Ule moshi wa kitunguu ukiingia kwenye macho unatoka machozi, lakini dawa unasafisha macho.
moshi wa kitunguu.
Hasa huo ni uchawi ni nini?
Oh. Vile unavyokata au moshi kama
Mtu mwenye matatizo ya vision ya kuto kuona vizuri, dawa yake ni ndogo. Dawa yake ni kuchukua binzari manjano na keroti. Keroti haizidishi mtu kuona. Keroti mpaka iwe na binzari manjano ule kwa pamoja, kwa sababu zote ladha zinafanana, lakini utofauti kwamba binzari manjano kidogo kama inawasha, imekaa kama tangawizi kidogo ina uwasho uwasho.
Bizari manjano.
Manjano ukila na keroti, tumia ndani ya wiki 2-3, afu angalia macho yako, muono wake utakuwa sawa sawa.
Unakula tu?
Unakula tu kama kawaida, wala ina madhara yoyote. Binzari manjano ukichukua ukiitia kwenye kibakuli kidogo na maji ya moto, kama sehemu una weusi kwenye uso wako popote kuna kibaka, ukiingiza hivi inaenda kusafisha kutoa ile baka. Huo ni uchawi, ni vitu ni vyakula.
Ngoja kwanza. Hata kama umeona kwa mfano kama mimi ngozi yangu labda unakuta ina weusi hapa. Nimejikuna kuna labda kutokana na infection imetoka weusi.
Umetoka weusi infection.
Natibu vipi hapo?
Unachukua binzari manjano, unachukua na maji ya moto kidogo, unaipata maji ya vuguvugu, unaichanganya, alafu unachukua binzari manjano unapaka pale kwenye weusi, lala mpaka asubuhi, angalia utakuta imetoka yote ama imeanza kupungua. Kwa hiyo wakati unavyoenda kutumia ndivyo inaondoka. Na hii ilikuwa ikitumika zamani na kitu kinaitwa liwa. Wadada zetu wakitaka kuolewa wanapakwa usoni kwa ajili ya kuwekwa sura yao smart kabla harusi, inaitwa singo.
Oh, hapo umenikumbusha bwana. Wengi wanatumiaga hii ya kienyeji, unakuta labda una rangi fulani fulani hivi.
Sasa hivi vitu ni binzari manjano na kuna kitu kinaitwa liwa.
Kumbe ni binzari manjano.
Sasa zamani tulikuwa tunaogea, jamaa mnatumia kuoga, kujikuna mwili wenu, kujiosha vizuri na dodoki, linasaidia kwenye ngozi. Leo mmeacha, mmeletewa mikono ile ya kizungu unavaa, unaanza kujisafisha. Bado unaanza kupata uwasho.
Wewe ni dokta wa tiba za asili ni?
Hapana, mimi nimeishi na bibi na babu. Kwa hiyo ninaelewa, najua kabisa kwamba ni kinachotibu mapafu nini, kwamba mtu anataka kusafisha mapafu. Sawa? Najua kwamba nanasi lina acid nyingi, lakini nanasi linasoftisha ngozi.
Oh.
Lakini tango linaenda kusafisha mapafu, na ndio maana watu wavuta sigara wengi utaona anapenda kutumia nini? Na tango. Na tango pia linasaidia mapafu.
Oh.
Sio kwamba linalainisha sauti kama watu wengine wanavyodanganyana, lakini embe linasaidia kwenye kuondoa mikwaruzo ya sauti.
Embe.
Embe kama embe.
Yaani unapokula embe kawaida.
Ila pilipili haisababishi kuua sauti, badala yake pilipili huwa inasababisha kutia joto mwilini ili damu iwe nyepesi, itembee vizuri katika mwili wa mwanadamu.
Ah.
Chukua pilipili kama kijiko kimoja, kama utaweza tia kwenye maji afu kunywa hata kama inawasha, mwili wako utajisikia na joto, damu itapata kuwa nyepesi, itapata kutembea kwenye mishipa vizuri. Vitu vingine sio lazima eti mwende mkamsubiri Dr. Janabi awaambie.
Vile inavyowasha pale inatia joto.
Ndiyo, ndo kazi ya pilipili kwa mwanadamu.
Inapasha damu.
Mungu kaleta pilipili kwa kazi hiyo.
Tuitumie.
Sio kwamba eti imeletwa pilipili kwa ajili ya mbwembwe, eti kwa ajili ya walevi, sio kwa ajili ya walevi.
Basi mimi huwa situmii sana pilipili. Natumia kidogo tu basi leo umenifundisha.
Kuna mambo mengi, kuna miti mingi tunazalisha. Umeona mnapokunywa energy. Kuna mti mmoja hivi, mnyasi fulani hivi, ukiuchemsha unakupa energy katika mwili wako, lakini unaua black vibe, black magic.
Oh.
Kama umelishwa kitu kibaya cha uchawi, inaenda inaua, alafu inakupa energy kwenye mwili. Ni mti ambao huwezi kupata kwa mganga, ni mti ambayo imejaa chungu nzima maporini.
Sasa huo ni uchawi tena nao mpaka mhangaike sana.
Mara mwisho kwenda hospitali ni lini?
Mimi sikumbuki. Sikumbuki mwisho ndo hospitalini.
Mara mwisho
Mashallah sikumbuki nimeenda hospitalini. Kwa sababu mimi sio muumini sana wa hospitali.
unajitibu mwenyewe? Ni kwamba wewe mwenyewe ukiona tu labda kuna tatizo hivi kwa sababu
Ukiona nimeenda hospitali, nimeenda kwa ajili ya kupunguza ile tatizo, afu nakalia chini naangalia shida yangu ni nini hasa inanisumbua. Sijui umeelewa? Najua ndizi, najua unachanganya na nini ni dawa ya vidonda vya tumbo. Najua ukiacha hiyo vidonda vya tumbo unatumia nini na nini na nini dawa. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ninaelewa kila kile ambacho natakiwa kufanya. Kuna kitu kimoja ambacho watu hapa hawakijui. Hii miti, kila mti una jambo lake. Kuna maajabu ya mti, mfano kama mbaazi. Mbaazi ni mti ambao wachawi wanaotumia bakora yake ili wanaweka na ngozi ya kiboko na madawa mengine ndio wanapigia kupasua kuingia kwenye nyumba. Lakini na mbaazi ni mti ambao ndio wachawi wanafichiaga vitu vyao chini.
Mbaazi.
Kwa hiyo ukiwa nao kwenye nyumba yako kama mimi hapa, ujue kuna watu wanahifadhi vitu vyao ili maisha yaendelee.
Oh, wewe unao?
Mimi nayo mibazi, si ule pale mbaazi, wapa mbaazi, ile pale mibaazi. Si umeelewa?
Oh.
Mimi napenda mbaazi. Mimi napenda mbaazi, huu ni mbaazi.
Ni mbaazi, ni mbaazi. Kama zile basi.
Mbaazi ni mti wa mbaazi.
Okay.
Lakini yale maua yake yana faida kwa binadamu kutumia, lakini majani yake pia yana faida kwa binadamu kutumia. Na ukichukua jani la mbaazi hapa, nikichukua nikifanya mfano mdogo, nikilipiga kwenye ulimi hivi, ndani ya dakika 3-4 utaona ulimi unaanza kuchanika, unatoka damu, na hayuna visu, lakini ni jepesi laini sana, lakini utashangaa, utajiuliza ni kwa sababu gani. Hayo ndio maajabu ya mti huo wa mbaazi ambao watu wengi waga.
Unachanika chanika.
Kwa hiyo hii miti yote iliyokuja imekuja kwa maana yake. Hata mnazi, mnakula tu nazi, madafu yake, madafu, maji ya madafu ni mazuri kwa kusafisha kibofu mkojo.
Kusafisha kibofu. Oh, kwa inabidi upendelee kutumia.
Sio kwamba tunatoka busha kama tunavyodanganya. Maji ya madafu ni mazuri kwa afya ya binadamu yoyote, kwa ajili ya afya ya mkojo. Umeelewa? Unasafisha mkojo. Na sio maji tu ya peke yake hivyo, lakini pia kuna mti unaitwa mchaichai. Mchaichai na mti mmoja unaitwa mbatabata, ukichanganya ni dawa ya kusafisha mkojo pamoja na kutibu UTI.
UTI. Mchai chai.
Sasa hizi mambo ni sisi ni vigumu sana kutungiza kwenye mfumo wa kizungu, kwa sababu tunapokuwa tunaumwa tuna vitu ambavyo tunajitibu moja kwa moja.
Okay.
Hatukae tukasubiria kwamba mimi nitaenda hospitali naumwa na kichwa. Kwa nini naumwa na kichwa? Inawezekana nikaa na mawazo. Kitu gani kitanitibu na mawazo? Umeelewa? Kwa hiyo najua ukiwa na mawazo kuna mishipa humu itakuwa inakusumbua. Kwa hiyo ukipata massage, mtu akimassage, ukinywa na maji mengi itakusaidia, kwa sababu mawazo ni jambo ambalo umeliingiza kwenye ni fikra ama yani kimekupa jambo umekosa jibu.
Inakusumbua. Umeliingiza, umefikiria kwa muda mrefu, alafu sasa inabidi
Kwa hiyo hiyo ndio inakusababishia. Pia inaweza kusababishia pressure.
kichwa kuuma.
Pressure inatokana na chumvi. Chumvi haitii pressure, lakini kuna namna ya chumvi inatia pressure. Chumvi ya mawe huwaga inatiaga kitu kinaitwa safura.
Chakula.
Mtu anakuwa mweupe kama kaka ikaishiwa na damu.
Okay. Maanake umetumia kwa wingi au?
Safura, pressure, yani chumvi hizi za unga ni za chemical.
Umetengeneza viwandani.
Lakini chumvi ya mawe ni yenyewe original chumvi ambayo haina chemical ya namna yoyote.
Ya mawe.
Kwa hiyo wengine wanaopenda sana kuzila zile huwa wana kitu kinaitwa safura. Mtu anakuwa kama anapungukiwa na damu.
Na damu. Kwa sababu ya nini hapo?
Haya maradhi ya pressure haya mmekuja nayo sasa hivi tu kwenye uzungu uzungu. Kwa sababu wazungu wao ndio wanabidi watengeneze chemical nini, chumvi za chemical kwa maisha yao. Kwa hiyo wakapata wao magonjwa, wakaja huku, mkaja mnanyie mkaambizana hivyo pressure. Na chumvi ya mawe natia chache tu na chakula kinakwenda vizuri, na mtu anayekula chakula kwenye chungu utamu wake tofauti na kwenye sufuria.
Na sufuria ni kweli.
Na maji kwenye mtungi tofauti.
Nimetumia hivyo.
Mboga iliyopikwa na upawa tofauti iliyopikwa na mwiko wa kizungu.
Na mwiko wa kizungu.
Hata ladha ni tofauti. Kwa hiyo kuna vitu ambao sisi
Nakosea.
tutakuja tu mzungu atakwambia msile nyama sana zinatia maradhi. Unajiuliza wazee zamani kina hata manabii waliopita walikuwa wanakula sana nyama, chinja sana kondoo na mbuzi. Na wamekaa miaka 900, 700, 300.
Wamekula sana hizo. Wanakula nyama tu.
Hivi hicho kipindi hicho chote ndo wao ndo hawakuwa na jambo lolote tukwambia sio nyama nyekundu.
Wanakuambia usile nyama nyekundu. Wanakuambia usile nyama nyekundu.
Wao wenyewe wanakula nyama nyekundu, wanaume kwa wanaume wanalala nyama nyekundu.
Kwa nini sisi nyama ya mnyama sisi wanaotaka kutu ya hivi? Unafikiri kula nyama nyekundu na kumla mwanaume mwenzio unafikiri ipi ni ugonjwa zaidi? Hivi hawa jamani wandawazimu wanatufanya sisi ni wapumbavu sana, kwamba ndo Afrika ndo hatuna akili.
Ugonjwa.
Wametubadilishia jina la bara letu, tumewaridhia. Wametubadilishia mambo mengi mpaka basi mpaka akili ndio inatubadilishia, tunakubali kweli. Hivi Afrika. Yaani mimi sijui kama siwezi kuwa rais, lakini naweza kuwa mshauri wa rais mambo mengine tofauti. Yaani kamshauri vitu vingi. Yaani mimi wazo langu serikali iwe na hospital zingine za Kiafrika, traditional hospital.
Afrika. Kama Ibrahim Traore ambavyo anafanya.
Sasa huo ndio sasa ndio wenyewe. Wewe unamwamini mzungu? Nenda huko. Wewe unaamini kwa sababu kuna magonjwa mengine hayawezi kutibika kwa tiba ya kizungu. Kensa huwezi kutiba kwa tiba ya kizungu, ila tiba ya Kiswahili unaitibu na watu wanaotibu wapo. Mimi serikali kama wanataka, hii naizungumza open, wanaona ninazungumza maneno kujifurahisha, nitawapeleka kwa watu ambao wanatibu kensa.
Na anapona.
Na wapo ambao walishapona, wapo. Si mbona very simple sana. Mbona tunachukua mambo mengi sana kuhangaika.
Akutumiza? Atumii nguvu.
Watu wana mawe kwenye kibofu, kwenye kidney una mawe. Dawa yake ni ndogo tu, dawa yake haifiki hata 2000 ya Kitanzania.
Ashe.
Unaenda India kuharibu karibu mamilioni kwa upuuzi.
Ashe.
Hata nini?
Haifiki hata 2000.
Haifiki hata 2000. Haya maisha yako rahisi tu, tunapiga kelele, tunaisha magumu kwenye kutibiana. Je, kwenda kutibiwa hospitali ni ghali. Hela unaenda kutibiwa hospitali ya vipimo tu, hela ambayo unakula mwezi mzima kwako, na dawa yake pengine 5000 tu ndio tunakutibu. Dawa za kienyeji ndio zinatibu.
Kuna shauri tuwe na
Tuwe na traditional hospital. Dawa, yani hospitali hizi za kwetu. Brother, hapa nina mti ambao dawa ya ngiri.
wengine.
Huu mti kwa jina lake la Kiswahili unaitwa mcheka na mbingu. Yaani hapa hapa tu nilipokaa naweza nikauchuma hapa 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 hapa. Hapa hapa nilipokaa, wala twende mbali. Naona leo umekuja siku nzuri sana. Huu hapa. Huu hapa. Huu mti huu. Sawa? Huu mti nitautafuta ambao unaua, unakiua. Tulia kidogo hapa hapa.
Jamani, wapenzi watazamaji wa Maks Media, leo tuna faida mojawapo. Tumefika siku nzuri sana kwa blaza yetu IT, au sio bwana? Kama ambavyo na yes.
Umeona huu mti huu? Na wasogezea karibu hapo wananchi wajue. Hichi kiua bila shaka panaonekana hichi kiua wameshapata kuona miti kama hii. Huu mti jina lake la asili unaitwa mvumia nyuki, lakini jina lake la awali pengine la zamani inaitwa mcheka na mbingu.
Cheka na mbingu.
Huu mti mzizi wake ni dawa nzuri sana ya ugonjwa wa ngiri.
Oh.
Wachemsha tu unakunywa, lakini una kama ka pilipili fulani hivi. Huu mti ukichukua mti huu, ukichukua na mti mmoja unaitwa mkunde kunde, ukichukua na majani fulani yanaitwa kishindi, mtoto kama ana homa ukimuogesha inakata papo papo.
Ukimwongesha
Inakata papo papo, na kama mtoto ana ugonjwa wa Kiswahili unakata pia nao papo papo.
ugonjwa wa Kiswahili.
Maana ke black magic, uchawi upo.
Oh, ugonjwa wa Kiswahili.
Uchawi upo. Na mimi naamini sana uchawi. Mimi naamini uchawi upo kuliko kuamini UTI kama ipo.
Unaamini?
Uchawi upo kuliko kuamini UTI kama ipo.
Yaani unaamini uchawi?
Mimi naamini uchawi upo kuliko kuamini UTI kama ipo.
Unaamini uchawi upo?
Na kama huamini uchawi, basi wewe ndo shetani mwenyewe. Kwa sababu vitabu vya dini vishasema kama kuna uchawi, na kitabu cha dini ndo mfumo wa Mwenyezi Mungu. Kama Mungu kasema ameumba dunia hii na anajua, kwa nini mimi nimkatalie? Mimi nani?
Kuna mmoja ambaye haamini uchawi.
Kama huamini uchawi, basi shetani mwenyewe ni wewe, au wewe ni mfuasi wake.
Kama uamini uchawi. Kwa hiyo elewa uchawi upo.
Uchawi sio kuelewa tu, uchawi upo, unaitwa black magic, sisi tunaita uchawi, na una majina ya kizungu na majina upo, sisi tunaita uchawi, lakini na Waarabu nao wanakuambia ushirikina. Ndio hayo hayo, na sisi tunatumia jina la Kiswahili ushirikina, shirki ipo, uchawi upo tokea zamani. Shetani mwenyewe ni mchawi na shetani yupo.
Na Yeye ndo ameleta mambo hayo.
Amesababisha haya mambo kutokana na namna maombi yake alivyoomba. Kuna vitu shetani aliomba kwa Mwenyezi Mungu, vitu kama vitatu tu alimwomba Mwenyezi Mungu.
Shetani.
Yeye awe na uwezo wa kujigeuza anachotaka. Awe na uwezo wa kujigeuza anachotaka. Mungu akamkubalia, lakini aweze kuwa anakwenda miaka mingi na kurudi. Hivyo vitu ambavyo ameomba, kwa sababu kuna majini na shetani. Ibilisi ni shetani, lakini ni kizazi cha majini vile vile. Lakini shetani ni cheo, kama kuwa mkuu wa jeshi. Sasa amiri ndio shetani, Ibilisi ndo amiri jeshi mkuu.
Shetani ni cheo.
Ibilisi ni shetani mkuu. Kwa hiyo majini wapo ambao ni shetani, wapo wanadamu ambao ni shetani. Wewe haiwezekani kama unatafuta hela mtoe mama yako kafara.
Shetani yupo.
Wewe ni shetani.
Ushakuwa shetani tayari.
Tayari kwa shetani. Wizi wote ni shetani. Hata kama utakuwa serikalini umeiba, wewe ni shetani. Unaibaje haki za watu wengine? Wewe ni shetani. Shetani wengine hawaonekani. Kuna shetani tunawaona na tunaishi nao. Rafiki yako anakwenda kukusengenya ni shetani. Anakusengenya kwa sababu gani? Shetani mkubwa. Shetani wa kuonekana. Kumwingilia kinyume na maumbile mwenzio ni shetani wa kuonekana.
Unaonekana wewe. Kwa nini unafanya hivyo?
Kwa nini unafanya hivyo? Hata tunapofanya zina wanawake hatujawaoa na wala hamjaolewa, ni mashetani tu. Hakuna kula bata wala kula kenge, ni mashetani tu.
Shetani.
Kwa nini? Kwa hiyo na sisi wenyewe muda mwingine ni mashetani. Lakini mashetani sisi wa kuonekana, afu kuna shetani ambao hawaonekani.
Lakini kuna wengine wamezidi.
Kuna wengine wamezidi, wanakuwa shetani au afriti minal nas. Yaani wanadamu wale wa maafiriti waliopitiliza kama afriti minal jinni. Jini ambayo la afriti alipitiliza, mshenzi mshenzi.
Unafahamu vipi elimu ya majini?
Elimu ya majini.